Alivunja usiku. Unahitaji nguvu za ajabu sana zikupeleke kwenye hatima yako. Lazima ushinde na kila madhabahu lazima zibomoke, lazima zibomoke. Haleluya! Sijajua kama kuna watu, nataka nikuonyeshe mambo machache hapa, kwa sababu Mungu wetu ni mkuu sana. Kumbukumbu la Torati sura ya 32, kuna mambo machache hapa. Nataka uyajue haya yakusaidie. Haleluya. Mstari wa 17 unasema walitoa sadaka kwa pepo, si kwa Mungu. Wazee hao walitoa sadaka kwa nani? Kwa pepo. Kila mwaka wanapeleka sadaka, kila mwaka wanafanya matambiko. Hizo ni sadaka. Wananywesha pepo fulani, wanamnywesha shetani fulani wa ukoo. Sasa wewe unatakiwa uvikwe nguvu ya ajabu. Kila pepo anayenyweshwa damu kila mwaka ashughulikiwe. Unaweza ukaona sasa hivi unafanikiwa, lakini utaona kama utaenda mbali. Kwenda kwako mbali kunatokana na ushindi. Usiposhinda unaenda tu kuwa kama waliokuzaa. Magonjwa, magonjwa, maisha magumu, umaskini. Kuwa na mali sio shida, shida ni mali kukaa. Shida ni mali kufanyaje? Kukaa, kudumu. Hiyo ndiyo shida kubwa. Sasa vita vya kimiungu huwa vinaelekezwa kwenye mali pia. Inaitwa vita ya uchumi. Hiyo ni zaidi ya Irani na Marekani. Unapigwa mali zote zinaisha kwa magonjwa, yanaweza kuachiliwa madeni, inaweza ikaachiliwa mikosi tu. Unaenda kazini, mali umefanya hivi, mali imekuwa hivi. Wewe utatazama kwa nje, lakini kumbe hiyo ni vita ya kiroho imeachiliwa kukusambaratisha. Utasoma katika Ayubu utaelewa hiyo vita ya kiroho vile inakuwaga. Mpaka na watoto 10 walikufa siku moja. Kondoo walikuwa wengi, akarudi tu mchungaji mmoja anasema, ni mimi tu nimerudi kukupasha habari. Kabla hajamaliza mwingine tena anafika anasema, ni mimi tu nimerudi kukupasha nini? Habari. Kuwa na mali sio shida, lakini unaweza ukawa zero anytime bila Mungu. Yaani unaweza ukarudi sifuri kabisa, ile mbaya. Wengi tu wamefilisika, sio kwamba walipenda, ni vita vya kiroho. Kuna vita vya ndani, lakini kuna vita vya nje. Baada ya kuona una nyota yenye kuendelea sana, mjadala uliopo ni kukuua. Mjadala uliopo ni kuhakikisha wamechukua nyota yako ama wamekuua kabisa. Akasema hivi, nendeni mkapeleleze mjue alipo mtoto, mje mnipe habari na mimi niende nikamsujudie. Biblia inasema kumbe moyoni mwake Alikuwa amekusudia, akishapata uhakika akamuue yule mtoto. Kuwa na Mungu ni raha. Wale mamajusi wakaambiwa msirudi, na mzazi naye akaambiwa chukua mtoto, chukua na mama yake, kimbilia Katoro. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo faida ya kuwa na Mungu. Kimbilia wapi? Kimbilia Katoro, kwa sababu kuna mtu anamtafuta mtoto amwangamize. Hivyo ni vita vya hatima. Kwa hiyo waliona hatima ya huyu ni hatima ya kifalme. Kwa hiyo ili kuizima nyota yake ni kumuua. Ndio unaweza ukaona mtu alikuwa msomi, alikuwa na akili, alikuwa na bidii, unashangaa amekufa ghafla tu. Ndio alikuwa sasa huyo tunamtegemea, alafu malevi yanabaki, yanakuwa na miaka mingi, yanakuwepo mpaka kelo. Ila sasa yule ambaye alikuwa ni mwenye hatima, unashangaa mapema tu amepata ajali. Tunahitaji nguvu ya Mungu isiyokuwa ya kawaida kwa ajili yetu wenyewe na watoto wetu na mali yetu na kesho yetu. Katika Daniel nasema Biblia, mkuu wa anga la Uajemi alinipinga siku 21. Siku 21. Gabrieli amezuiliwa kuleta majibu. Inahitajika nguvu leo itakayosababisha majibu yaje yaliyozuiliwa. Tunahitaji nguvu, tunahitaji power, sio maneno. Na bahati nzuri ni kwamba Yesu amesema hiyo ahadi itatimizwa. Anaambiwa Gehazi kwamba huu ndio muda wa kuwa na nini? Na kuwa na fedha. Kwa hiyo lazima majira ya kuwa na fedha, kuwa na watoto, kuwa na mali, kuwa na afya nzuri. Yaani hata ukijitingisha huumwi. Wengine sasa hivi ukijitingisha hapo ni hatari. Kwa jina la Yesu ukapokee nguvu ya ajabu siku ya leo. Kila aliyezuia majibu yako akaona anaungua moto, akaona anapigwa, akaona anapigwa, akaona anapigwa. Yule msimamizi wa madhabahu akapigwe. Chochote walichozuia cha kwako wakaachie, sio kwa kubembeleza. Halafu unaposimama kuvunja, sijajui utavunjaje, au kwa goti au unavunjaje? Hebu jaribu kuimagine, unavunja kwa goti ama namna gani? Au unajua wewe utatafuta rungu. Alafu sikili unafanya maigizo. Yaani katika mambo ya kiroho sasa unachotakiwa kujua huwa hakuna maigizo. Kila unalolifanya, Bwana Yesu asifiwe, linafanyika. Yaani silaha zetu zina uwezo katika Mungu. Chochote unachotamka, ukisema na kamata upanga, hata kama huoni kwa macho ya kawaida, imeshakuwa. Unaposema ninakata, kwa macho ya kawaida huoni, lakini ndivyo inavyofanyika. Mimi nikupatie testimony. Unajua nilianza mimi kuhudumia watu nikiwa shuleni. Ndio nilianza kujua kweli kumbe huwa kuna moto. Nilikamatiwa na mimi hapo, binti alikuwa anaitwa Ana, sijamsahau, bonge bonge hivi, maana shetani hapendagi wabaya, anapendaka watu wazuri wazuri, sio kama wewe, lakini wewe ni mbaya sana. Simaanishi sura yako by the way. Unajua uzuri wa mtu sio sura. Sio kama unalielewa hilo. Uzuri wa mtu huwa sio muonekano. Acha sasa nikwambie hili. Uzuri wa mtu huwa ni nini amebeba. Huwa ni nini amebeba. Huo ndio uzuri. Adui zako wanapokuangalia, usifikiri wanaangalia sura nzuri. Wanaangalia umepewa nini kuliko wao. Umebeba nini kuliko watoto wao. Uzuri wako ndio uko pale. Unaweza ukawa na hatima ya utajiri. Huo ndio uzuri wako. Huo ndio utakao kuua. Bwana Yesu asifiwe. Huo uzuri sio muonekano. Ni nini umebeba? Ni nini umepewa? Huo ndio uzuri. Sura weka mbali,